Iwapo unakusudia kuingia au kutoka kaunti za Mombasa, Kwale au Kilifi, ole wako. Kuanzia leo, amri ya kutotoka mipaka ya kaunti hizo iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta imeanza kutekelezwa saa 1 jioni kwa muda wa siku 21 zijazo.
Mahali saa 1 itakupata ndio mahali utakaa the next 21 days. Ikikupata Kilifi, utakaa Kilifi for 21 days. Ikikupata Mombasa, utakaa hapo for 21 days. Kwa hivyo watu wetu wako na masaa kadhaa ya kujipanga. Wasipojipanga kwa hayo masaa, itabidi wakae pale kwa hizo siku zote. Tunajua wengine watasema niliacha mtoto mdogo, niliacha nini, lakini serikali imetangaza haya mambo mapema. Kwa hivyo ni wajibu wa kila mtu ajipange. But what I want to assure you, we want to close it totally for 21 days ili tuone kama kutakuwa na mabadiliko ama namna gani, na tunajipanga kwa hiyo mzuri.
Maafisa wa polisi walionekana kushika doria mapema katika bahari kuhakikisha kuwa hamna yeyote atakayejaribu kuingia Mombasa kwa mashua.
Tumejipanga kwa sababu hizo panya routes pia tumejua hapa na pale kuna vifukio ya boat zinapita, kuna panya routes ya barabara zinapita. Tutang'ang'ana na hawa mpaka tuhakikishe kwamba hakuna mtu anatumia panya route. Na uzuri ya Wakenya hawana siri, watapitia panya route asubuhi alafu tena wanapost kwa social media, tunaifunga.
Wavuvi pia wanatakiwa kuwa na barua maalum ili kuwawezesha kutekeleza shughuli zao pasi na kusumbuliwa. Hata hivyo, wanaeleza changamoto wanazotarajia kukumbana nazo.
Na wakati mwingi samaki, ujue sisi kwa uvuvi wetu samaki kwa usiku ndo bora kupatikana. Sasa serikali ikisema kwamba sisi tusiende baharini kwa usiku, itakuwa inatunyima nafsi za sisi wavuvi pamoja na familia zetu nyumbani, kulingana hatuna tegemeo lingine ambalo tumetegemea isipokuwa mimi kapteni niende baharini nipate samaki ndo nije niuse, ndo familia yangu ifanye nini, ndio ipate kula.
Na isitoshe pia wakati utachelewa baharini umekuwa mwizi wa kuiba nchi kavu. Ukiingia ukichungulia, maanake ukiangalia na askari wetu ni kama utasema ni kama unakimbia majambazi, na unakiangalia ni askari ambao unafanya nini, anakulinda wewe. Maana ukichelewa rungu.
Make sure fishermen wanajulikana, tuna list yao, wakifanya fishing yao tunawajua na wanarudi pale wanatakana warudi.
Vizuizi katika maeneo tofauti tayari vimewekwa na maafisa wa polisi ili kuhakikisha hamna yeyote atakayekaidi amri ya rais.
Roadblock ya kwanza itakuwa sehemu za feri, na hiyo tu ni ya kuhakikisha kwamba watu wanavuka feri bila shida yoyote. Roadblock ingine itakuwa barabara ya Lungalunga Likoni, sehemu za Ng'ombeni, hiyo itakuwa inazuia watu kuingia au kutoka. Itakuwa na roadblock ingine sehemu ya Bonje ya kuzuia watu kuingia au kutoka Mombasa. Tuko na pia roadblock katika barabara ya Mombasa Malindi katika sehemu ya Shanzu. Hii ni ya kuzuia watu kuingia au kutoka Mombasa. Pia tuko na roadblock pale Nyali Bridge. Hiyo ni ya kuhakikisha kwamba movement ya watu na magari inaendelea kwa njia ambayo ni sawa sawa. Na ya mwisho tuko na roadblock katika sehemu za Mwakirunge ya kuzuia watu kuingia au kutoka Mombasa.
Kio cha feri cha Likoni zimekuwa zikitolewa hadi saa 12 jioni kuhakikisha wakazi wanafika makwao kabla ya amri ya kutokuwa nje kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi kuanza kutekelezwa. Ben Kirira, K24, saa 1.